Ndugu zangu katika imani, hunaka suu tafahumi, kuna ufahamu mbaya, kuna ufahamu mbovu au uelewa mbaya fi hadhihi alaya, katika aya hii ambayo naisoma kwa sasa. Wayasalunaka anil mahidhi, Muhammad ye, wanapokuuliza watu kutokamana na damu ya hedhi, qul huwa adha, sema Muhammadi, hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wakiwa hedhini. Sasa hapa sasa nitakuja niitafsiri vizuri. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na wala msiwaingilie kimwili wanawake hao mpaka damu yao ikatike. Hii ni Al-Baqara aya 222. Tuangalie al-maqsud. Fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wanapokuwa kwenye hedhi. Huwa adamu ljimai, wanatafsiri wanasema ni kuto kumuingilia mwanamke yule akiwa kwenye hedhi. Ama siwa dhalik, ama lisilokuwa jambo la kumuingilia mwanamke huyo, falizauji an yafalahu, basi mume anatakiwa alifanye. Bimaana kwa tafsiri annahu yafalu kulla shay'in illa aljimaa, ya kwamba anaruhusika kufanya kila kitu isipokuwa tendo la ndoa peke yake. Nafikiri tumeelewana hapo. Kila kitu unaruhusika kukifanya, kufanya romance, kufanya hivi inaruhusika, lakini tu pale mahalu shahidi usifike. Wa hadha ma akhbarat bihi ummu lmuminin Aisha radhiyallahu anha fi hadha alhadith, na hili ndilo ambalo amelizungumzia Mama Aisha, mama wa waumini, kwenye hadithi ambazo tumeziona hapa mbele yetu. Kwa kuna baadhi ya mambo watu wanatakiwa lazima wajifunze, ambayo mambo haya yanahusiana na ahkam za mwezi wa Ramadhan. Lakini leo mambo kama haya wallahi inakuwa ni mtihani shekhe. Mtu anakuja anakuuliza, shekhe, kumeza mate inafaa? Huyo mtu kafunga shekhe, anakuuliza shekhe, kumeza mate inafaa? Sasa ndugu yangu, wewe umefunga na usimeze mate, mbona wajitafutia matatizo wewe? Shekhe, wallahi mchana jua limekuwa kali na saumu imenoga vizuri, je, nafaa kuoga? Alokataza usioge nani? Anakwambia shekhe, bwana ukioga basi ina maana ile saumu unaipeperusha, yani unakuwa ni mchangamfu. Sasa wewe si wataka uchangamfu? Saumu imekubamba sawa sawa, wewe unaumia, badala ya kwenda kuoga upoze makali ya saumu, wewe unasema hapana shekhe, ukioga shekhe umefungua. Huyo alokuambia ukioga umefungua nani? Shekhe, yafaa kupiga mswaki mchana wa mwezi wa Ramadhani, alokuambia haifai ni nani? Jamani, haya ni masala ambayo watu wanatakiwa wajifunze. Hii Ramadhani, hii saum, kuna mambo watu wanayafanya ambayo sijui wameyatoa wapi, na ukimuuliza hana hadithi hata ya dustbin hana. Lakini kwa sababu gani? Shekhe, nimemsikia fulani. Hiyo mambo ya kusikia sikia si mazuri. Fulani bwana ameniambia, fulani ameniambia, ana hadithi wa fulani.